Masomo ya kuanzia darasa la saba, kidato cha nne na kadhalika. Jenga ujuzi leo, ujenge maisha yako ya kesho. Jiandikishe sasa. Programu hii itaanza rasmi tarehe 3 mwezi wa 8 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0759 119 090. William Branham Pre and Primary School, elimu ni hazina.
Somesha mtoto shule apate elimu.
Tangazo la nafasi za kidato cha tano kwa mwaka 2026 2027. Shule sekondari Arise High School Mbalizi Mbeya inapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliohitimu kidato cha nne. Arise High School inawakaribisha wanafunzi kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka masomo 2026 2027, ambapo matokeo ya kidato cha sita 2026 wanafunzi wote wamepata division 1, yani daraja la kwanza. Nafasi za kidato cha tano kwa mwaka 2026 2027 kwa michepuo ya sanaa, sayansi na biashara kwa taasisi za HKL, HGL, HGK, HGE, EGM, CBG, PCM na PCB. Shule ina walimu wazoefu waliobobea katika taaluma ya ufundishaji, maabara za kisasa, mazingira bora ya kujifunzia, nidhamu na malezi bora. Pia nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na cha sita zinapatikana. Arise High School. Ada yake ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu nne. Lakini pia tuna kituo cha wanafunzi wa kujitegemea. Shule inatoa maadili ya Kikristo na tunapokea wanafunzi wa dini zote. Ili kupata maelezo, unaweza kupiga simu namba 0756 86 53 85 au 0768 33 16 85 na 0767 11 88 22. Karibu Arise High School. Arise High School, mwenye haki ataishi kwa imani.
Shoga yangu, niazime kiatu mwenzako na sherehe inanihusu kweli kweli.
We nawe, sherehe iliyopita si uliazima tena? Hapana, leo sikuazimi, nunua vya kwako.
Ndugu yangu, kwani najua hata sehemu ya kununua basi.
Shoga, habari ya mjini ni mama Mwaitebele.
Oh yes, Mama Mwaitebele Shoes ndiyo jumba la viatu vya kike vizuri na vya kisasa kabisa. Na sasa tumekuletea viatu vyenye nembo ya HBM vya saizi zote, watoto mpaka wakubwa hadi saizi ya 43. Viatu hivi ni original kutoka Dubai, Uturuki, Uganda, China na brandi yetu ya HBM inatoa viatu vya rangi zote na aina zote kama viatu vya kufunika, open shoes, slippers, simple shoes, high heels na viatu special kwa sherehe mbalimbali. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yetu yanapatikana Tunduma, mtaa wa Obama, Black ya Tanzania, maarufu kama kwa Mama Mwaitebele, na unaweza kuweka oda yako na tukakufikishia popote ulipo. Viatu vya HBM havipatikani mahali popote isipokuwa Tunduma. Usidanganywe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0744823837 na 0657769913. HBM, ubora na uimara.
Nyerere mwana mapinduzi yo. Ujamaa na undugu wa kweli, Muungano na kupinga ukabila.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Uyapime yamefanya nini kwa watu. A, zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu, elimu yao, tajafya yao, kuvaa kwao na usafiri wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao. Juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea.
Alisema, alisema, alisema Nyerere alisema, Mtanzania wa kweli mwenye nia ya kweli baba.
Zimeandikwa kutoka kila kona na kuwekwa kwenye kurasa hizi. Na sasa tunakujuza dondoo za magazeti.
Asubuhi.
Tumerudi tena mara baada ya saa ya pili kukamilika, tumeikamata saa ya tatu. Saa ya pili imekuwa na vituo viwili ilivyo kawaida, taarifa habari saa 1 kamili pale. Baada ya hapo ikawa ni matangazo ya Kiswahili kutoka Radio France International, na kwa sasa ni kituo cha tano, dondoo za magazeti. Shukran sana kwa wote ambao mnaendelea kutusikiliza muda huu. Asante pia kwa wewe ambao una join na sisi pale YouTube, kwa sababu ndo kwanza tumeanza saa ya tatu, saa ambayo tunatazama taarifa za magazeti zile ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele, magazeti ambayo yanaandikwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Asante kwa kuendelea kutujuza kila kinachojiri. Frederick Mwasaka anatokea Mwanda, jiji la Maraha, ameandika hivyo ujumbe wake, lakini pia anasema nawapata vema nikiwa na Mole Wili Haonga. Asante, anasema muuza mahindi maarufu kwa bei nzuri, najipigia tangazo, si ndio eh?
Hiyo bei nzuri yakiwa na maana gani?
Haya bwana, I don't know.
Bei che au?
Inawezekana kama ni kuuza ni bei che.
Sawa.
Ingekuwa kununua tungesema angekuwa ananunua tungesema ni bei nzuri kwa mkulima. Alright, huyu hapa anasema kwamba Radio France International ni mwambo wa habari kabisa. Shida Mwashilindi kutoka Itaka Shihando pale. Superboy anatusikiliza kutoka Iyunga, anasema tuko pamoja, kumekucha, mapambano yanaendelea. Asante sana kutokea Tontela Momba kule, anaitwa Shimbi Msukuma, anasema kwenye maonesho ya Nane Nane basi nitakuwepo. Okay. Pana shaka hata kutuambia kwamba atafika kwenye banda la Tunduma FM, sio eh?
Karibu sana. Utazikuta na karanga utazikuta pale. Na wewe uje uonje zile wakina Shadrack unazozisema.
Kwa manake limepita hilo, si ndio?
Limepita.
Oh yeah.
Yaani yoyote atakayekuwa anafanya kazi pale basi we vipi?
Eh? Sawa sawa, Tunduma kumekucha salama kabisa. Asante sana Pasco Silumbe kutoka Tunduma Majengo pale ametuandikia, lakini pia tumekuona hapo maneno Dagama Simbei. Shukrani sana kwa ujumbe wako pia kwa kutuandikia. Asante kwa wale ambao tayari mko ndani mapema tu pale YouTube. Tumekuona ndugu yetu Jacob Adamson mapema tu uko na sisi na umeweka mioto yako ya kutosha ya kutoshea hapo, na tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi. Karibu sana kwenye dondoo za magazeti msikilizaji, tuko nayo tayari kwa ajili ya kupatia kile ambacho tayari wamekiandika wahariri wakaona inafaa ni vema ikakaa katika kurasa za mbele.
Yeah.
Na
Na wengine wakapata kukipokea ama kukipata kile ambacho wao wame kiandika.
naam.
Ya, na magazeti mimi ambayo niko nayo asubuhi hii ni pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini niko na gazeti wa Machinga Sauti ya Wanyonge, bila kusahau gazeti la Chama, gazeti la Uhuru kweli daima.
Okay. Ukweli daima uhuru. Jana ulikuwa unasema vipi itakuwaje? Mbona leo uhuru?
Leo acha tulisome.
Wewe soma itakavyokuwa inafaa, si ndio eh?
Jana tuliliacha.
Basi sawa, wale wanachama gazeti lenu leo lipo, lakini haliandiki mambo ya chama, linaandika kuhabarisha umma wa Watanzania wote ambao wanalifuatilia gazeti lenyewe husika.
Yeah. Kabisa.
Hiyo ni orodha ambayo Teddy yuko nayo. Kwa sasa tusikie orodha nyingine pia.
Ya mwananzengo mwingine
Mwananzengo mwingine. Na nimeona pia ujumbe wa Jacob Adamson anasema hongera Njibala, naona leo unatamba tu.
anazunguka zunguka tu.
Umbea huo.
Timu imekamilika. Of course timu
Huo umbea huo.
Mambo haya.
imekamilika leo. Naam.
Wana gazeti Mwananchi Tanzania, Majira, gazeti huru la kila siku na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Okay, sasa.
Sawa, mimi kwa kwanza unaniruhusu eh?
Ndio.
Aha. Basi kwa kwanza nianze na gazeti la Chama, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inaandika Rais Samia ahimiza kulinda muungano, aelekeza changamoto zinazojitokeza zipatiwe ufumbuzi kwa ushirikiano, na pia aitaka Wizara ya Katiba na Sheria kuendelea kuimarisha upatikanaji haki. Habari hii utaisoma ukurasa wa pili. Na katika habari picha hapa kuna kiapo ambacho yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Dr. Latifa Mohamed Hamisi kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais Muungano, Ikulu ya Tunguu, Zanzibar.
Ilikuwa jana.
Habari hii iko hapa, ataisoma kwa undani zaidi kule Tungu.
Ndio.
Lakini habari nyingine hapa inasomeka wanafunzi vipanga 1050 waula Samia Scholarship.
Hivi
Kati yao 50 kugharamiwa masomo nje ya nchi.
Msamiati wa vipanga bado unatumika eh?
Wakati ukistaajabu vipanga, mimi nastaajabu waula.
Ila penye waula tena hapa.
Sio naenda kusoma hao.
Sasa si wameula?
Sio naenda kusoma hao.
Ula kwa sababu
Na wakipata kazi itakuwa wameutafuna au inakuwaje?
Bado wanaula.
wataanza kurudisha walioula.
Na unajua imezoeleka kwamba mtu labda ameenda kusoma nje ya nchi. Kwa mfano mimi nimesoma na wenzangu fulani hivi walipata nafasi ya kwenda kusoma nje ya Tanzania, na hata wenzangu walisema kwamba da, hawa jamaa wameula. Lakini sasa tulivyowafuatilia baada ya kurejea, wao wanasema nyie mnasema tumeula, lakini kule tumeenda kusoma na tuna struggle kama ambavyo tuna struggle huko. Hatuendi kule kula raha ama
Ndio hiyo tunawaza kuula.
Kuula hapa nafikiri kwenye exposure. Wajua tutakubaliana tu ukweli hapa kwamba kusafiri tu hivi mbali na hizi sababu kwa mfano za kielimu. Binafsi sasa nikijitolea mfano, mimi nimefanikiwa kwenda mikoa mingi kwa sababu ya elimu. Yaani kwamba labda shule fulani, mimi level fulani, level fulani niko mkoa fulani, level fulani mkoa fulani. So nikajikuta nasafiri naenda mikoa mingi kwa sababu ya elimu. Hiyo ni exposure pia, kwa sababu sio rahisi kwamba leo hii kwenye maisha tu ya kawaida nikasema nafunga safari nikajionee Mwanza iko vipi, sio?
Haiwezekani.
Lakini kupitia elimu nafahamu mikoa hiyo. Kwa hata hii pia nafikiri inakaa kwenye kuula kwa exposure moja hiyo, kwamba napata nafasi ya kufahamu nchi nyingine ziko vipi kutokana na hilo swala la elimu. Lakini pia kwenye kuula huku ambako kumeandikwa juu ya hawa vipanga ambao gazeti limeandika hivyo kwamba vipanga, na tunamaanisha wale wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwenye mitihani yao ya kidato cha sita ambayo ilifanyika mwezi Mei mwaka huu. Jana alikuwa anazungumza Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda. Tunafahamu kuna ile Samia Scholarship ule ufadhili ambao unafahamika kwa jina hilo la Samia, ambao wanafunzi waliofanya vizuri hasa katika masomo ya sayansi basi wanapewa huo ufadhili, wanasomeshwa bure na serikali.
Yep.
Okay.
Na watu hapa wasichanganye jambo. Kuna hii mikopo ambayo ipo kutoka Loan Board, sio ile bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Alafu kuna hii Samia Scholarship, ni tofauti kabisa. Tuko wengine ambao tumesoma na hiyo bodi, lakini hii imekuja manake ni ya kuwa boost zaidi wale ambao wanaenda kusoma. Na kwenye idadi hapo ambayo imetajwa 1050 ni kwamba 1000 watasoma vyuo vya hapa ndani. Kwa manake jina lako likiwa limeapia kwenye wale ambao wamepata hiyo nafasi, wewe ndo umeshachagua chuo, umechagua kozi ambayo unataka kusoma, make mkopo hivi huu ni mkopo ni nini?
Ndio.
Hii huu ufadhili, I mean, ufadhili utakuja kutakufuata kwenye chuo chako.
Ufadhili.
Maana scholarship huwa hairudishwi.
Yes, yeah.
Yeah. Na tunaamini kwamba wale ambao wanaenda huko wanapata ajira kiurahisi, na ndio watu wanavyoamini, na ndio maana pengine hao wanaweza
Hapana, sio guarantee.
Kwenye yani kwenye kuula
wakasema wameula, kwa sababu mtu ukisema tu nimesoma nje ya Tanzania, ajira nje nje.
na, yani kwenye kuula ni wakati huu ambao kama tafsiri ameitoa Shadrack, na kwa kuwa ni scholarship ambayo huwezi kurudisha, yeye ndio umeipata.
Umesomeshwa bure.
Na nilikuwa naangalia hapa tafsiri ya kuula, maanake ni kupata mafanikio makubwa, kuneemeka.
Yeah, sure.
Kwa hii ni neema iliyoangukia hawa.
Exactly, kwa sababu hao wa loan board watakiwa kurudisha baadaye.
Yes. Yeah.
Lakini hili swala la
Lakini hawa hawarudishi.
Hawarudishe.
ajira sio guarantee.
Yani hiyo hapana.
Yaani sio guarantee.
Anasema yani tulivyokuwa tunaamini sasa kwamba mtu kama ameenda nje, yani yeye ajira iko nje nje.
Kwa zamani ilikuwa. Kwa sababu kwa nini zamani ilikuwa hivyo?
Na ilikuwa hivyo sasa.
Wasomi walikuwa wachache. Yaani ilikuwa wasomi kwa sababu mimi nakumbuka kuna kabla ya reign ya Magufuli kuingia madarakani, ile wakati Mzee Kikwete anamalizia, sio?
Okay.
Kuna watu ambao ilikuwa matokeo yale ya chuo yanatoka kwa mwaka wa tatu kwa mfano, wale ambao wanasoma kozi ya ualimu. Akishamaliza tu pale Mwezi wa 7 anapangiwa kituo cha kazi. Before hata matokeo mwaka wa 3 hajatoka. Tayari anakwenda kuripoti kazini. Yanakuja kutoka matokeo ana supplementary. Ushaelewa? Anabidi atoke shuleni ambako tayari ashaanza kazi kama mwalimu, arudi chuo kufanya supplementary ya mtihani.
Akasapue.
Umeona? Wasomi walikuwa wachache. Kwa maana ilikuwa ni moja kwa moja, unajua anaingia moja kwa moja. Lakini sasa hivi
Sasa hivi wasomi wengi sana.
Yaani mtaa sasa hivi ndio una wasomi wengi kuliko huko kwenye taasisi ambazo watakuwa wafanye kazi.
Zamani walikuwa wasomi, sasa hivi wahitimu wengi.
Sawa.
Usomi umefanya.
Labda umepotea.
Jana umetuachia msamiati mmoja hapa. Alafu msikilizaji mmoja naye akatuwekea mwingine mzito.
Na ikaongeza yani.
Wakati wewe jana umesema kuhusiana na Vipi ruksa tuseme sasa umeshamiri.
ugaidi.
Msikilizaji akasema ugaidi umeshuka viwango sana.
Umeshuka hadhi. Yaani kama haujashuka maana sasa umeshamiri, ni tishio kwa Tanzania.
Ila msikilizaji nilimuelewa. Kwa kushuka viwango
sana sana sana. Ila
Sasa hapo nyinyi yani nyinyi na msikilizaji mnaingilia uhuru wa mahakama.
Zamani mtu ukiambiwa gaidi, Jibala ulikuwa unaogopa, unatishi. Yaani kwamba gaidi ni sasa Nikamwambia Shadrack, akasema Osama.
Mnamjua Osama.
Nikamwambia Shadrack, explain sasa maana ya gaidi. Anasema ni mtu ambaye analeta hofu kwa jamii, anatishia. Sijui unaelewa. Unaonaje sasa ugaidi ulivyo?
Kwani kutishia amani wewe unajua? Kutishia amani si jambo dogo sana. Hapa mimi nikwambia Teddy, mimi nitakuua.
Ni jambo dogo hili.
Ugaidi
ndio hivyo, ndio tayari. Jamani, natoa mfano. Funguliwa kesi tena.
Nasema ni jambo kubwa in such, lakini namna ambavyo tulikuwa tunaichukulia ni kama kitu kinatisha mna ambacho yani kinatisha bado. Bado kinatisha, lakini kwa namna ambavyo tulikuwa tunaichukulia zamani.
Sisi, yani kwetu sisi hapa ni mambo ya kawaida.
ndio Kwa sasa
hivi
ukiona kwa nje ndio shida.
Unajua unajua kuna kitu kimoja mimi najiuliza.
kwetu
So hivyo kama hivyo ugaidi tuna sisi ni msamiati ambao umetapakaa tu sasa hivi unatajwa.
Ugaidi na uhaini sasa hivi.
Na uhaini. Ukibaki labda kwa sababu kuna hizi tafsiri za maneno ya lugha nyingine. Sio rahisi mataifa mengine kusikia terrorism yani kwenye namna ambayo inazungumzwa hapo nyumbani unajua. Terrorism, terrorist attack. We.
Hatari.
Mashambulizi ya kigaidi. Mshasikia mashambulizi ya kigaidi?
Kwanza tu neno hilo la kigaidi likisikika hata nje, hata hawa watu ambao tunategemea kutuletea fedha za kigeni watakuja.
Umegusa baba. Tulikuwa kwenye kuula masomo. Hebu kwenye kuula masomo.
Sawa, lakini habari nyingine kwenye gazeti hili linaandika Balozi Omari ainadi Tanzania kimataifa. Habari hii utasoma ukurasa wa 3.
Sasa wewe ukianza kukumbusha hayo wakati sisi tunanadi nchi huko tena nje, wewe unaanza kukumbusha hayo.
Ndio maana nasema Twende huko tukainadi, ndio nasema hili neno halitakiwi.
twende huko. Tunataka tuwaondoe ili wawekezaji waje wajue kuna amani. Au unasemaje?
Au tungetumia neno lingine?
Ipi? Kwenye nini?
Yaani maumivu ni maumivu tu.
Yaani ili kuondoa sasa sintofahamu, nasema labda pengine tungetumia neno lingine.
Sasa maumivu yana ukali wake. Njibala nikuulize. Kwa mfano, maumivu yapi ni makali kati ya kumfumania mwanamke wako ama kubanwa na zipu kule? Yapi ni maumivu makali?
Unajua maumivu hayo
Yote yako sawa.
Yote ni maumivu ila hayako sawa kwa sababu yanauma katika mfumo tofauti. Unajua ya kubanwa hapa au yanauma kwa wakati huo. Alafu ukafanya hivi zipu
inaachia.
Una nani. Lakini yale ni endelevu. Kila ukikumbuka.
Kwa hiyo yepi sasa yanauma sana? Yaendelevu. Ya muda mfupi yaendelevu.
Basi tuseme tu yote.
Sawa. Lakini habari nyingine gazeti hili linaandika mapacha watano njiti wazaliwa na wafariki dunia.
Ya huruma. Lakini nimependa kauli ya baba wa watoto. Tunamwachia
Mungu. Sawa, ni wapi?
Arusha.
Arusha. Sawa, lakini habari nyingine inaandika madini ya bilioni 1.2 yakamatwa. Ukurasa wa pili tutasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Chocho chocho hizo zimeanza.
Oh, mzigo ulikuwa unatoroshwa tena. Si watoka kuzungumza juzi hapo kwa sababu ya utoroshaji.
Kwamba wamedhibiti na nini na nini. Sasa umetoroshwa huo mzigo mwingine.
Alafu huu mjini kabisa.
Lakini umekamatwa. Umekamatwa lakini.
Kiluvya hapa.
Kwa hiyo, yani uzuri tunachomshukuru Mungu kwamba umekamatwa.
Sasa. Sasa.
Waliokamatwa jana nilikuwa nasikiliza, si vipi? Vipi yani kuna waliokamatwa nao kina nani?
Wewe umeona ripoti ikiwataja? Tena waziri ndo alikuwa anatoa taarifa pale.
Unajua nimekurudishia hili swali kwa sababu aliniuliza wakati naibu waziri ni Kiruswa yule. Nani yule bwana alitaja yale ya kule Kagera waliokamatwa yale Kagera.
Hii majuzi hapa. Ndio.
Kaniuliza waliokamatwa na kina nani?
Ndio.
Nikasema sijaona pale, labda masuala ya upelelezi. Haya ya jana baba.
Sasa ile tume imeundwa kwenye wizara. Sasa haya mengine na kandani, si uchunguzi pia. Kwa sababu
Kwa nini wakina nani? Waliokamatwa?
Yeye hajui.
Sijui mimi bana.
Yaani kilichokamatwa ni madini.
Yaani jua tu madini yenye thamani hiyo.
Waliokamatwa nayo Yalikuwa yanatoroshwa yani.
Sasa nani katorosha? Jambo lingine.
Hilo sasa linaachwa kwa mamlaka za uchunguzi.
Na hii ina maana gani? Ina maana gani kwa Watanzania?
Kufanyaje?
Yaani hii ya kuexpose haya mambo ina maana gani kwa Watanzania?
Tunatoa rai kwa sababu ukimsikiza Mheshimiwa Waziri jana anasema tunatoa rai watu wasifanye hivi.
Wewe ulitaka iwe kimya kimya?
No, sija. Nimeuliza tu kwamba yani mnavyotangaza.
No, ana maana kubwa tu. Ana maana kubwa. Ana maana kubwa.
Kwa sababu sisi kwenye DCEA tunaendelea kuanza kuficha ficha thamani ya heroin, kwamba tumekamata dawa za kulevya yenye thamani ya shilingi gramu hizi na hivi, tunaweza kama tunawashawishi vijana
Nini sasa?
waingie kwenye biashara.
waingie huko, kumbe nikipiga tu gunia moja la bangi fresh. Tunaendelea kutafuta namna ya kuficha ficha hiyo thamani.
Yeah.
Sasa huku kwenye madini yanayotoroshwa na mmeyakamata,
Sasa huku iko hivi.
maana yake nini? Tujue kwamba msingekamata ndio hivyo, au mangapi ambayo yanatoroshwa mkamati na hivyo?
Ndo nasema hivi, huku kuna mawili. Wasiwasi wako ni akili, nakubali. Lakini foremost tunataja thamani kuona, I mean kuonesha umma kwamba watu wabaya walikuwa wanataka kutupotezea mapato kiasi hiki.
Kwamba ni hasara kiasi gani
Pesa kiasi hichi
La pili ni kuonesha umma kwamba tunafanya kazi, hatujalala.
Oh, okay.
Sawa sawa.
tunaona.
Upande wa pili sasa kutaja thamani, si ndio? Tunarudi ile ambayo DCEA wanaficha. Niliwahi kuzungumza hapa juzi kwamba ili jambo la watu kutorosha, tumejaribu kuangalia mzizi nini? Kwa sababu mimi si majuzi kati hapa pia kanda ya Ziwa waziri alikuwepo kule, ndugu yangu Mavunde, sio?
Yeah.
Kuna mchimbaji mmoja, mchimbaji mdogo alisimama akawa anazungumza jambo ambalo nikasema ni kama alikuwa kwenye ubongo wangu, kwa sababu ile siku hapa tumeweka mjadala, nilikuwa najaribu kuuliza kuhusiana na kodi ambazo zipo kwenye haya mambo ya madini. Amezungumza vizuri, anasema sisi wa Tanzania tunapenda kulipa kodi kwa sababu ni jambo jema. Anasema wakiwa kule, si mchanga ukichimbwa kuna kodi inalipwa pale serikalini, inalipwa ushuru halmashauri.
Yep.
Sijui wakienda sasa process za madini mimi process za madini mimi sijui.
Mchanga huo huo sasa.
Sijui wakienda wapi kufanya nini tena, kuna kodi ya serikali.
Kodi tena.
Kuna ushuru pia wa halmashauri. Sijui nini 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 kodi.
Tena.
Unanielewa eh?
Paka inafika mwisho.
Kwa kuna hiyo sasa kwa mtu ambaye anafuata utaratibu.
Utaratibu.
Sasa ifika mahali mtu anasema labda nijaribu njia za panya, naweza nikaepuka hizi cost ambazo zinaondoka hapa. Umeona? Kwa sababu kama lengo tunataka kujenga, kwani lazima tujenge kwa kukamua kiasi hicho? Kipi bora? Ukusanye kidogo cha uhakika ama uweke kikubwa ambacho watu wanakikimbia? Ndo haya sasa. Kwa sababu hii zimekamatwa, hiyo ni moja tumeambiwa Kiluvya. What if ambayo hayajakamatwa ni mengi kuliko haya?
Basi tuendelee na kazi yetu hapa.
Sawa, nimalize na habari moja hapa. Rais Dr. Mwinyi aihakikishia Kenya ushirikiano kibiashara. Habari hii utaisoma ukurasa wa ndani gazeti hili la Uhuru kweli daima. Ni hayo kwa asubuhi hii.
Majira wanaandika habari kubwa, orodha ya wanufaika Samia Scholarship sasa hadharani, ni wale waliofanya vizuri, watakaosoma vyuo vya ndani nje waanikwa. Ni mpango ulioanzishwa kwa maelekezo ya Rais Samia. Kurasa wa 4 utasoma kwa uzuri zaidi.
Lakini Mheshimiwa Waziri kajitetea sana jana, unajua kwenye jina la Samia Scholarship. Akazunguka sana yani. Oh.
Kwa nini? Kwani kuna shida?
Ni kama ameulizwa kwamba mbona mmeita Samia. Akazunguka, oh, kila scholarship ina majina. Kuna Nyerere scholarship, Obote.
Sasa mbona kwani imeanzishwa sasa hivi kwamba haitolewi ufafanuzi sasa hivi?
Oh, tunashangaa.
Au kwa sababu rais alisema Samia ikitapakaa kila pahala haikai vizuri labda.
Labda.
Lakini
Lakini sasa hii ilikuwepo kabla hata hajasema Mheshimiwa Rais. Si ndio?
ilikuwepo.
Sasa kuna haja gani ya kuitolea ufafanuzi hivi?
Msidauti Samia kuwepo kila mahala.
Nchi nayo ufafanuzi ni mwingi sana.
Habari nyingine, Zanzibar, Uswisi bila shaka hapo ameandika Uwizi, lakini naamini ni Uswisi.
Sasa wewe unahariri vipi?
Kwamba itakuwa ni Uwizi.
Kwa umeandika Uswisi? Wewe umehariri Uswisi? Kibaya.
Au ni hivyo hivyo. Kuna nchi kama hii Uwizi.
Anyway, endelea na habari kwanza tuone.
Zanzibar sasa
Soma ilivyoandikwa.
Zanzibar Uwizi kuendelea kuimarisha ushirikiano.
Itakuwa Uswizi. Itakuwa Uswizi. Yaani kwamba kuna mafungamano ya Zanzibar na Uwizi? Hapana. Itakuwa Uswizi.
Utasoma ukurasa wa 4.
Mpaka hapo.
Watoto 7 waanza kusikia kwa mara ya kwanza hospitali ya taifa Muhimbili.
Ndio, pongezi hizo kabisa.
Habari iko hapo, utasoma kwa uzuri zaidi ya
Alikuwa anazungumza mkurugenzi alikuwa Dr.
Kisenge.
Delila Kimambo.
Okay.
Kwamba ni hatua hiyo amepiga.
Balozi Omar afanya mkutano wa kimkakati Uingereza. Habari iko katika ukurasa wa 4. Lakini katika habari picha kwenye gazeti ile, habari kubwa inamuonesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimwapisha Priska Barton Ndwangili kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora hapo jana kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Tunguu kule Zanzibar. Habari iko hapo, ni habari picha hii. Lakini Ndejembi ashuhudia mkataba wa bilioni 204.7, utasoma ukurasa wa 3. Lakini wazee wa mila wataka ukeketaji ukomeshwe.
Mpaka leo upo.
Naona upo wazee wa mila. Na wanaokeketa ni nani? Sinao ni wa mila.
Mila.
Kwa unaweza kusema wazee wakeketaji wataka ukeketaji ukomeshwe au?
Yaani wazee waliopo kwenye jamii ya ukeketaji, wasiopenda ukeketaji, wataka ukeketaji ukomeshwe.
Wazee wa mila sasa. Na ukeketaji kwa maeneo wanaokeketa ni mila.
Sasa hapo tunafanyaje hapo? Sasa ndo haya kwamba